Commission hereby declares the elected president declares candidate Yoweri Tibuhaburwa Museveni.
I, Yoweri Museveni.
We want to firmly call upon the people of Uganda to reject these fake results that are being read at Lubowa by Mr. Byabakama and his Electoral Commission, and we want to call upon the people of Uganda to non-violently protest and reject any effort to subvert their voice.
Yoweri Kaguta Museveni amepata muhula mwingine wa kuongoza Uganda, lakini muhimu kutaja ni kwamba amepitia michakato mingi, moja ukuwa ni mkataba wa kuleta amani baina ya makundi yaliyokuwa yakipigana mwaka 1985 katika jumba la KICC.
I became a soldier to defend myself and my people against state-inspired violence.
I have repeatedly stated in the past that carnage and insecurity which have plagued Uganda for close to 20 years have to be arrested by conscious human efforts.
The one who wants to bring you to disturb, don't try, because we shall deal with you. Secondly, nobody should be intimidated by these crooks.
Hamna kubadilisha NRM, tuko juu. Yeah.
Juu ya kupambana na Obote, lakini mpango hiyo ilikuwa mbaya.
Baada ya kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1980, Museveni akitumia chama cha Front for National Salvation ambacho kiliungana na makundi mengine ya waasi nchini Uganda ambayo yalifanya kazi na vikosi vya jeshi la Tanzania kumtimua alikuwa rais wa wakati huo nchini Uganda, Idi Amin Dada mwaka 1979. Museveni hakuridhika na matokeo hayo yaliyoonyesha mshindi kuwa Milton Obote ambaye alikuwa karejea Uganda kutoka uhamishoni Tanzania alikokuwa amechukua hifadhi ya siasa tangu alipofukuzwa katika ikulu ya Entebbe na Idi Amin Dada mwaka wa 1971. Yoweri Museveni aliwasha moto wa ukombozi nchini Uganda Januari 26 baada ya kuondoa utawala wa Jenerali Tito Okello na kuapishwa kuwa rais wa Uganda.
I, Yoweri Museveni, swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda.
Kukawa na wingu kubwa la matumaini kwa wapiganaji wenzake waliokuwa msituni kwa zaidi ya miaka 5 katika juhudi za kumtimua aliyekuwa rais Milton Obote.
But Obote is killing everybody, the peasants, the working class, young children. So on the side of human rights, the repression of Amin did not go as deeply as the repression of Obote.
Kati ya mambo aliyofanya pindi aliposhika madaraka ni kuzuia machafuko, kuimarisha kilimo, kati ya matukio mengine, wengi wakimuona kuwa nyota endelevu ya ufanisi Uganda ya wakati huo na baadaye. Museveni aliposhika dola alitaka kuwatunuku waliopigana naye msituni, na mwanzo akamteua Paul Kagame ambaye ndio rais wa Rwanda wakati huu kuwa kiongozi wa shirika la ujasusi la Uganda, huku Fred Rwigema akifanywa waziri msaidizi wa ulinzi.
Arriving, His Excellency General Dr. Yoweri Kaguta Museveni.
Waganda na wataalamu wa usalama walimshauri Museveni kuwa uamuzi huo ulikuwa hatari kwa usalama wa Uganda kwa sababu walikuwa raia wa kigeni kutoka Rwanda ambao walikuwa wamepewa mamlaka ya kusimamia usalama, na Museveni akawaondoa kutokana na shinikizo hilo. Kabla ya kushika madaraka, Museveni aliingia msituni na kubuni jeshi dogo la watu 27 lililoitwa National Resistance Army NRA. Miongoni mwa wapiganaji wake alikuwa rais wa sasa wa Rwanda Paul Kagame, waliohamia Uganda mwaka 1957 kutokana na mapigano ya kimbari wakati huo nchini mwao. Kundi hilo lilipanuka na kuendelea kupinga utawala wa Rais Milton Obote na likawa kubwa hata zaidi.
A popular cause, which is very popular, but backed by initially irregular forces, forces which are not regular armies, and which are not as armed as the establishment army. By using guerrilla tactics, eventually they build up enough strength to overwhelm the enemy.
Obote alipata wakati mgumu na jeshi la Uganda likachukua madaraka kupitia kwa Jenerali Tito Okello. Okello aliamua kutafuta mwafaka wa amani na National Resistance Army ya Museveni. Rais wa Kenya wakati huo Daniel Toroitich arap Moi akawa mpatanishi mkuu wa mzozo huo, na makundi hayo yakakubali kusitisha vita, japo utulivu huo ukadumu kwa muda mfupi tu,
I'd like to announce to the world that the signing of this peace agreement here today is a victory for the people of Uganda as a whole.
kwani Museveni alielekea Kampala na kujipa ubwana wa nchi. Uchaguzi mkuu wa Uganda ulifanywa kwa mara ya kwanza mwaka 1996, chama kikiwa kimoja tu cha NRM chini ya Yoweri Kaguta Museveni. Ulipofika mwaka 2000, Uganda iliruhusu kura ya maamuzi kuhusu mfumo wa chama na wakaidhinisha NRM kuendelea. Katika uchaguzi huo, mshindani wa Museveni alikuwa Kizza Besigye, ambaye alikuwa daktari wake wa siku nyingi na mwenzake katika vita vya msituni, na Museveni akamshinda katika uchaguzi huo wa mwaka 2001. Kabla ya muhula wa Museveni wa kwanza kukamilika mwaka 2005, katiba ilifanyiwa marekebisho ili kupisha mfumo wa vyama vingi vya siasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2006 na pia kuondoa kipengee cha rais kuhudumu kwa mihula miwili tu. Hivyo Museveni kupata nafasi ya kugombea urais kwa mara nyingine, safari hii akiwa amemaliza miaka 20 uongozini.
I hear some people saying that I am their servant. I'm not a servant of anybody. I am a freedom fighter. That's what I do, what I do. I don't do it because that I'm your servant. I'm not your servant. I am just a freedom fighter. I'm fighting for myself, for my beliefs. That's how I come in. I'm not an employee. If anybody thinks he gave me a job, he's deceiving himself. I am just a freedom fighter whom you thought could help you also.
Kizza Besigye aliyekuwa akakimbilia ng'ambo kwa hifadhi ya siasa alirejea kupambana na Museveni katika mfumo wa vyama vingi vya siasa akitumia chama cha FDC. Aliondokea kuwa mpinzani wa Museveni mara 4 na kila mara Museveni alitangazwa mshindi.
Not scared for my life, though I know that I am taking definite risks. I think that the risks I'm taking are justified and that I can use my time in whatever risky way that we are all working to create a better tomorrow.
Wakati mwingi Besigye alijipata kwa njia panda mikononi mwa polisi na hata kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2026 kwa sababu amezuiliwa gerezani kwa zaidi ya mwaka moja baada ya kutekwa nyara na vikosi vya usalama vya Uganda nchini Kenya. Museveni mwenyewe amekuwa kimya kuhusu swala hilo.
President Museveni, rather than deal with his political opponent politically, Has chosen to criminalize him, to throw him in jail. I believe what he wants is to try to destroy him morally, destroy him as a leader, and then have him convicted and locked away so that he can continue to run this country as a dictator.
Mwaka wa 2017 bunge la Uganda, kutokana na wingi wa wabunge wa chama tawala cha NRM, walibadilisha sheria ambayo ingemzuia Rais Museveni kugombea baada ya kutimiza miaka 75, kumaanisha anaweza kuongoza kwa vipindi anavyotaka mradi tu ashinde katika uchaguzi.
His Excellency.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2021, Museveni alikabiliana na Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, msanii mwimbaji,
We can change our destiny.
na ambaye wakati Museveni akikamata dola alikuwa na miaka 2 tu. Mikutano ya Bobi Wine ilitawanywa mara nyingi na maafisa wa polisi, na matokeo ya uchaguzi wa Januari mwaka 2021 yakaonyesha kuwa Museveni alikuwa kashinda katika muhula wake wa sita. Bobi Wine alilalamika na wafuasi wake, ila hilo halikumbabaisha Jenerali Museveni.
It is time for action, action that will put an end to the injustices, the oppression, and the impunity in our beautiful country, Uganda. Countrymen and women, I come before you not as the most qualified, not as the most experienced, but I come before you as the most committed to lead this liberation, to lead the people of Uganda out of slavery.
Vivyo hivyo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2026, Bobi Wine alipitia hali ngumu na tume ya uchaguzi ikamtangaza Museveni kuwa akashinda kwa kura karibu milioni 8, huku Bobi Wine akiwa na kura milioni 2.7. Ni uchaguzi ambao ulifuatiliwa kwa karibu na jumuiya ya kimataifa, japo kabla uchaguzi huo mitandao ilizimwa. Ni jambo ambalo waangalizi wa kimataifa walipigia kelele, huku Bobi Wine akisema kuwa uchaguzi huo ulikuwa na wizi mkubwa.
An attempt to use the restored internet to organize or incite disorder, spread falsehoods, or undermine national stability will not be tolerated.
The mission noted with concern the shutdown of the internet now still on day 5. The action has affected citizens' right to receive information, increases freedom of expression, and has also affected the effectiveness of our mission.
I have received some information that amidst the raids, my father and presidential candidate Kyagulanyi Ssentamu was able to escape from the military as they were breaking into the home and destroying all the property. But currently, at this moment, my mother, Barbara Kyagulanyi, is still under house arrest. No one is allowed to come in. She's not allowed to get out. The situation is still very unsafe.
Katika utawala wake, Museveni alipinga kwa dhati mapenzi ya jinsia moja na kutangaza hukumu kali kwa watakaoendeleza hulka hiyo, hali iliyovutia hisia kalikali kutoka kwa wanaharakati ambao walifanya maandamano nchini Uganda. Kadhalika alipongezwa na wengi katika kampeni ya kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi ambao ulikuwa ukisambaa kwa kasi Uganda wakati alipojitangaza rais na hapo baadaye kidogo. Museveni ambaye kwa sasa hisani ya dunia imempa miaka 82 mwaka 2026, ndiyo rais mkongwe mno katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na rais wa pekee ambaye bado anatawala tangu jumuiya hiyo izinduliwe kwa mara ya pili mwaka 1999 nchini Kenya.
Kwa sababu katika jumuiya ambayo una kiongozi mtu mzima kama Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, ungetaraji yeye awe mfano na asiwe muoga kuwanyoshea kidole wengine inapoonekana kwamba wamekwenda kinyume na misingi ya jumuiya. Lakini sasa, je, ukimtazama Rais Museveni, yeye mwenyewe amekamilika? Lakini swali lazima ujiulize, kwa sababu huwezi kumnyoshea mwenzako kidole kama wewe mwenyewe hujakamilika. Kwa mfano, ikiwa inatokea kuna rapsha, masuala ya upinzani na serikali zinagombana ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Museveni anao kweli uwezo wa kuiambia Tanzania kwamba Shughulikieni swala la utawala bora na demokrasia nchini mwenu mara moja, kwa sababu manake huo ni msingi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hawezi, kwa sababu mwenyewe pengine ndani ya nchi yake yeye mwenyewe pia ana matatizo na upande wa upinzani.
Museveni pia amejipata katika njia panda mara si moja kutokana na vikwazo ambavyo yeye ama serikali yake imekuwa ikiwawekea wanaharakati wa kisiasa na wakosoaji wake. Msomi Daktari Stella Nyanzi, ambaye amekuwa akitetea haki za wanawake Waganda, vijana na jamii inayoshabikia mapenzi ya jinsia moja, alikamatwa na kufunguliwa mashtaka mwaka 2017 kwa kukashifu utawala wa Rais Museveni katika tukio lilofuatiliwa kwa karibu na wanaharakati na mashirika ya kiraia ndani na nje ya Uganda.
Museveni is such a reckless patriarch, such a misogynist, such an abuser and hater of women that he even had the audacity to promise poor schoolgirls sanitary pads. He rode on the poverty of these young women, he rode on their periods, he rode on their shame, and he told their parents, your children miss school because they don't have menstrual hygiene material. Museveni is a thief because he stole the votes of poor men and women, parents of children who cannot afford menstrual hygiene products, and gave him votes with the hope that he would fulfill his promise.
Wanaharakati wengine waliokamatwa huko Uganda kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2026 kwa sababu walikuwa huko kwa madhumuni ya kumpigia debe kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi ama Bobi Wine ni Bob Njagi na Nicholas Oyoo kutoka Kenya, ambao walipitia hali ngumu chini ya ulinzi wa jeshi la Uganda kwa zaidi ya siku 30.
What is legitimate in their view is criminal in our view. We don't think that the police has anything to do with pre-ticking ballot papers, which we believe are still inside that house, and which, if they want to acquit themselves, should provide access to us to see what is there.
Pia Museveni amechangia katika mizozo ya nchi jirani na hata mwaka 1997 wanajeshi wake pamoja na Warwanda waliwasaidia waasi kumwondoa mamlakani Rais Mobutu Sese Seko kwa kumunga mkono kiongozi wa waasi katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC, Laurent Desire Kabila.
Sasa sie hatupendi X fasi tutawale. Tunapigana hapo fasi moya. Sisi tu wadanze, unaona hii? Hii iko pisto hii. Tunapiga adui mubaya sana hadi Kinshasa tulifika mimi.
Vivyo hivyo katika vita vya pili vya Kongo vilivyoanza mwaka 1998, Laurent Kabila alipata wakati mgumu baada ya vikosi vya usalama vya Uganda kuungana na vile vya Rwanda kumpa taabu Kabila hadi alipofariki mwaka 2001. Hata hivyo, Museveni hajakaa raha mstarehe Uganda. Alipambana na kundi la waasi la Lord's Resistance Army likiongozwa na Joseph Kony ambalo alibuni mwaka 1987 na likasababisha mauaji mengi na mateso kwa raia wa Uganda, hususan maeneo ya kaskazini mwa Uganda katika miaka ya 80 na 90. Ni kundi ambalo lilikuwa likiwateka watoto na kuwalazimisha kuwa watumwa wa ngono wa wapiganaji wa LRA. Alitafuta usaidizi wa nchi jirani kama vile Sudan Kusini kupitia kwa rais wake Salva Kiir kufanya operesheni ya pamoja kumsaka Kony Sudan Kusini bila mafanikio, huku baadhi ya wapiganaji wake wakikamatwa na kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC, baadhi wakipatikana na hatia.
I thank you for all the troubles you have gone through, as well as the Vice President of the government of Southern Sudan, Dr. Riek Machar, with this Kony, who is very unreasonable. But you have been able to persist until it is clear that Kony is the one who is not serious.
Wanaomjua Museveni wanasema ana mkakati wa siasa na anajua siasani hamna uadui bali maslahi waleta watu pamoja. Kwa mfano, Pamoja na kwamba alikuwa mshindani mkubwa wa rais wa kwanza wa Uganda Milton Obote, ameshirikiana na mwanawe Jimmy Akena Obote ambaye ni kiongozi wa UPC ambayo haijamsimamisha mgombea wa urais. Unaitwa mchezo wa mjini, tenga utawale. Museveni alimfanya mkewe Akena Emily Amongi kuwa waziri wake, na ili kulinda familia yake kwa hali na mali, mkewe Janet Museveni ni waziri katika serikali yake.
Mbarara University indeed is doing a good job. It did not take on veterinary training because the president advised Mbarara University right at the beginning that they should limit themselves to the disciplines that they take on so that they specialize and do a good job. And they have done indeed, as our commissioner testified.
Na kama hilo halitoshi, mwanawe Jenerali Muhoozi ndiye mkuu wa jeshi la Uganda, na kuna wanaomtazama kwa jicho la ndani kuwa huenda mirathi ya siasa za Uganda akaachiwa na babake Museveni.
On the side of security of person and property, we have professionalized the army. The army of Uganda today is one of the most disciplined. I don't want to say in Africa only, but in the whole world.
We are the country, we are the future, we are the change we badly need. We are the youngest population in the world, we stand a chance.
Na kwa kuwa alijua huenda vijana wengi wakavutiwa na Bobi Wine kwa sababu ni mwanamuziki aliyebobea na kutopea, yeye Museveni naye alimtumia mwanamuziki nyota Jose Chameleone kuwa balozi wa NRM, akihisi kuwa angemega sehemu ya Bobi Wine ya vijana waliokuwa wakimpigia debe kwa dhati. Ndio safari ya Museveni ambaye kitovu chake ni Mbarara, magharibi mwa Uganda. Bingwa ambaye alikuwa mwanamapinduzi haswa akiwa kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambako aliongoza wanafunzi na vijana kushirikiana na wapiganaji wa Frelimo chini ya Samora Machel hadi ikatoa uhuru wa Msumbiji kutoka kwa Wareno mwaka wa 1975. Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.